Kuamrisha mema ni kwamba kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Wewe kama wewe una responsible, una mdogo wako wewe, una dada yako, una shangazi yako, pengine una na mke. Wale walio chini yako wale lazima wafate njia ya Allah kwa mkono wako. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Yule mwanao unamwona mtoto anakuja nyumbani kavaa kidani, unamtazama, vipi mwanangu? Unajua baba, basi unatikisa kichwa. Vijana wa leo bana, ndio nini sasa? Mtoto mmoja kaja madrasa, kakata kachonga kabisa juu huku, kaacha nywele kama hivi, kama ikilema, kaacha nywele hivi huku ndo zimenyolewa. Na huu ni mkato wa Kiyahudi, Mtume kakataza, na mpaka leo ndo anakata hivi. Basi kamwambia, wewe kesho ukija namna hii nakufukuza, nitakupiga. Siku ya pili kaja tena, nikamwambia, nani kakukata hivi? Mwite baba yako. Baba, mwite mama yako. Akasema haya. Basi siku ya pili ya tatu hakuja tena chuoni. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba ana baraka za baba na mama kwa mkato ule. Na kwa hivyo pale chuoni, hata kama utapiga bakora, hata kama utafanya nini, ni bure tu. Utamfundisha katika tabia kwa saa moja, lakini masaa 23 yaliyobakia enda nyumbani kwao afanya atakavyo. Kwa namna hii asaidii kitu. Baba hana uwezo wa kumamrisha, wa kumkataza mabaya, wala mama. Hajafanikiwa bado.